Mwenyekiti wa chama Chadema ameweza kutoa onyo kwa wale ambao watajaribu kutengeneza zile sintofahamu za kuleta uchochezi na kuleta maandamano ndani ya chama cha Chadema katika jambo ambalo sasa hivi kutokana na maono ya mbali, na ameendelea kukemea vikali kabisa, ni kwamba wale watu ambao pia wamekuwa wakijitengenezea maslahi binafsi, lakini pia wakijitengenezea pia maubavu, yani zile self interest za kwao binafsi kwa lengo pia la kuleta uchochezi ama maafa ndani ya taifa. Amesema yeye hahusiki, lakini pia hayumo tena. Kwa hiyo kwa maana yake akiwa kama mwenyekiti, sio kwamba yeye anaruhusu au pia anatengeneza au anatamani kabisa kwamba nchi iweze kuvurugika amani kutokana pia na uchochezi ambao utafanywa na watu wajinga ama wapumbavu ambao pia wanaweza kujitafutia zile self interest kwa lengo pia la kuweza kupata interest zao binafsi ndani ya serikali ya Tanzania. Bila shaka katika jambo ambalo sasa hivi limekuwa likilaaniwa vikali kutokana pia tumezidi kujifunza na kuona kwa mifano tofauti tofauti ndani ya nchi tofauti tofauti kwamba pindi maandamano yanapotokea mambo ni mengi sana ambayo yamekuwa yakitokea na shughuli nyingi za kijamii zimekuwa zikisitishwa. Hivyo pia kwa taifa ambalo lina malengo lakini pia bado linahitaji kuweza kupiga hatua, mambo kama hayo inabidi iweze kutokomezwa haraka iwezekanavyo. Lakini hivyo pia hata kwa Freeman Mbowe kwa sasa hivi amezidi kusisitiza kwamba ni wakati na muda sahihi kabisa wa chama Chadema kuweza kuleta utulivu kwa lengo la kufanya maandalizi ya hoja madhubuti na sera ambazo zitaweza kufanya ndani ya mwaka 2025 ambao utakuwa ni mwaka wa uchaguzi. Hivyo kwa muda huu ni kwamba yeye kama yeye hatamani kuweza kusikia kwamba labda kuna kundi la watu au pia kuna kundi la uchochezi ndani ya mitandao ya kijamii ambayo imekuwa ikivuruga amani ndani ya taifa letu la Tanzania. Hivyo tukutane kwenye comment, ushauri, maoni ndani ya platform ya Hatuboi Media, and this is how we do.